TV, bridging ideas to reality.
Kwa majina naitwa Abdalla Ahmadi Nguyu, natokea mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga, kata ya Mwandege. SIDO akishirikiana na SASAKA wamenipa ufundi ambao utaenda kuniendeleza hapo baadaye. Nilikuja hapa SIDO nikiwa sina ufundi wowote, siwezi kukata, siwezi kushona, lakini nashukuru Mungu nimetoka hapa nina kitu na nimekuwa fundi. Nategemea kuwa fundi mkubwa hapo baadaye, na ujuzi wangu niliopata nategemea kwenda kuwashibisha watu. Nilichojifunza ni kuwa na ujasiri. Confidence inahitajika kwenye kazi. Amini kwanza unachokifanya. Ukiamini kile unachokifanya unafanikiwa kokote. Na mimi nimejifunza kwamba nikikata kitambaa naweza nikashona. Kwa hiyo ni kwa vipimo, naenda na vipimo vyangu pamoja na yani naenda na, yani natoka pamoja na vipimo vyangu na kitambaa changu nakata nguo kushirikiana nani na vipimo. Iko hapo nitakuwa nimekamilisha nguo yangu. Lakini kwamba nikisema eti nikadirie kwamba mtu fulani atavaa kitu fulani ni uongo. Siwezi nikakadiria. Lakini vipimo ndio vinanipa. Asante. Kwenye nguo naweza nikasema nguo za kike naweza kwa kiasi fulani, na nguo za kiume pia naweza, ikiwemo ni suruali, shati. Aha. Ningependa kuwaambia kwamba wachangamkie fursa. Fursa kama inavyojitokeza wawe wepesi kuichangamkia, kwa sababu haujui kesho yako. Kesho yangu naijenga leo. Ya, nafasi hii za kwa shukuru, nafasi yangu ya kwanza kabisa iende SATI, then iende kwa SIDO wakishirikiana na SASAKA kwa kutoa mafunzo haya kwa vijana.
Kwa majina naitwa Anita Felix, natokea Vikindu, kata ya Vikindu, wilaya ya Mkuranga. Nimekuja hapa SIDO kupata mafunzo ya ufundi stadi. SIDO na SATIF na SASAKA wanashirikiana kupatia ujuzi. Matarajio yangu mimi tarajia kuwa fundi mzuri na designer, na pia kuwa na kiwanda changu mimi mwenyewe, kuwaajiri watu na kusaidia jamii yangu kwa ujumla inayonizunguka. Na washauri wazazi wasione hii kazi kwamba haina manufaa. Kazi hii ni nzuri na inakupatia kipato na kujiendeleza kimaisha. Kwa hiyo wawalete watoto ili waweze kujipatia ujuzi na kujiendeleza kimaisha. Kwanza nitawashukuru wazazi, pili nitawashukuru. Napenda kushukuru wazazi wangu, SIDO, SATIFU na SASAKA pamoja na walimu wangu na wanafunzi wenzangu kwa kushirikiana pamoja nami mpaka kufikia siku hii ya leo. Kwa mabinti walio wapo mitaani ambao wanafanya kazi ambao sio sahihi, napenda kuwashauri kwamba waachane na hizo kazi, maana hazina faida kwao. Waje huku katika kupata wapate ujuzi ili waweze kujikwamua kimaisha.
Kwa majina naitwa Madam Ruthi Sarakikya, ni mwalimu ambaye ninafundisha kozi ya kushona hapa SIDO pamoja na SASAKA ambapo ndio tuna madarasa mahali hapa na tunatoa masomo ya kiujuzi, lakini pia tunawasaidia wanafunzi psychologically kwamba pia wanapokuwa nje ya hapa jinsi gani ambavyo wanaweza wakafanya biashara zao, lakini jinsi gani wanaweza wakawajengea wateja vizuri na kuongea nao. Lakini tunawafundisha mitindo mbalimbali ya kushona, lakini pia kudesign kitu kipya. Na SATIFU pamoja na SIDO wanawawezesha hawa watoto ambao ni wa mazingira ya chini kuinua zile familia ambazo ziko chini, kuzipa ujuzi ili kuisaidia jamii nzima. Kwa hiyo sisi kama walimu, na sisi ni mchango wetu ni kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu sahihi, wanapotoka hapa wakapate kujiendeleza na kuwa na uwezo wa kufungua viwanda vyao ili kwamba kesho na kesho kutwa waweze kusaidia jamii. Aha, hii ni changamoto ambayo ni endelevu tu kwa Watanzania kwa ujumla. Maeneo mengi sana taaluma hii ya ushonaji ni taaluma ambayo kidogo wanaume wameitupia wanawake. Ni psychologically tu kwamba wanaona ni kazi za kike. Kwa hiyo ni wanaume wachache wanaokubaliana na kuwa mafundi wa kushona nguo. Wengi wao ni wanawake. Ni hivyo tu imekuwa kwa Tanzania. Wanaume wanafikiri wanatakiwa kuwa wakae gereji na sehemu. Mahusiano yetu ni kwamba sasa SIDO ni kituo cha mafunzo, SASAKA inatoa elimu na SATIFU Ni wateja wanatuletea wanafunzi. Changamoto tunazo kama walimu tunazokutana nazo kulingana na uwezo wa wanafunzi. Tunapokuwa na madarasa, wanafunzi hawawi sawa. Wanafunzi wengine ni wazito sana, lakini tunachukuliana nao hivyo mpaka pale mwisho, tuone mwisho wao. Lakini pia kuna changamoto nyingine za tunazokutana nazo kwenye madarasa ni watoto wale ambao yani tabia zao za asili hawapendi kujishughulisha. Kwa hiyo unakuta unapambana na mwanafunzi anataka kukaa darasani kivivu, apende kujiendeleza, lakini tunaenda nao. Hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo. Hapa tunafundisha mafunzo kwa ujumla, tunafundisha nguo za kike na za kiume. Ni lazima mwanafunzi atoke hapa anajua kushona suruale na shati, lakini na mitindo mbalimbali ya kike, maana wanawake wana mitindo tofauti. Hapa tuna mafunzo ya miezi 6, tuna mafunzo kuanzia miezi 3, miezi 6 na mwaka. Taratibu atakazokuwa anazifuata, atakuja kwenye ofisi zetu za SIDO na ataandikishwa. Baada ya hapo ataambiwa ada, gharama za ada, na baadaye ataweza kuja darasani. Napenda kuwahimiza wazazi, especially wazazi ambao wana wasichana ambao wameishia njiani. Kuna kitu tunasema stuck on the way. Yaani hakumaliza form 4, alifeli akaishia form 2, amezaa mtoto nyumbani na hiyo jamii kubwa imetupwa. Na wahimiza wazazi, leteni hao wanafunzi wajifunze kushona. Ni watu wengi wanaona kazi ya kushona sio kazi nzuri au sio kazi ya thamani, na wengine wanaona sio ni kazi ya wasio na elimu, lakini inapatia mtu kipato kikubwa na chenye uwezo wa kuishi kabisa katika maisha yake. Nataka niongee kitu kidogo kwamba kila mtu mnayemuona smart amesababishwa na fundi. Hata rais wetu hawezi kutoka chumbani bila fundi kufanya kazi. Kwa hiyo wafahamu kwamba hii kazi sio kazi ya hovyo. Wawalete watoto. Lakini pia wale ambao pia mabinti ambao hawapendi kufanya kazi pamoja na vijana wengine walioko mitaani huko, waje wajifunze huu ufundi kwa sababu ni maisha yao ya kudumu. Mimi hapa nina miaka mingi, nimefanya kazi zingine, lakini kwa sababu nina ujuzi. Huu ujuzi wangu mimi hauzeeki. Nafanya kazi hapa ofisini, lakini nafanya kazi nyumbani na kiwanda na watu ambao wananizalishia, mimi sipo. Ni kwa sababu ni ujuzi, na huu ujuzi hauzeeki, na ujuzi pia hauna maeneo ya kusema kwamba nisipokaa mjini sipati hela. Ukikaa shamba unashona, na pia ukikaa mjini unashona. Ya kwanza kabisa nipende kushukuru SIDO kwa kuniamini kwamba ninaweza nikawasaidia wanafunzi wakatoka. Hilo la kwanza. Lakini napenda nishukuru SASAKA kwa kuniona kwamba mimi ninaweza nikasimama kwenye kampuni na nikaiwakilisha vizuri. Lakini pia nishukuru sana wateja wetu Satifu kwa namna ambavyo wamenikabidhi watoto bila kuwa na mashaka na kuwa nao darasani mpaka na wakabidhi. Pia nawashukuru sana kwa kuniamini. Majina yangu naitwa Madam Ruth Sarakikya.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.